Karibu katika chaneli yetu ya Official Genius TV.
Hadithi ya kisiwa cha maajabu na safari ya Amina. Zamani za kale, katika bahari ya Hindi, kisiwa cha maajabu kilikuwa kimesimama kama fumbo la kipekee, chenye miti inayong'aa kama dhahabu, mito ya zumaridi na wanyama wa ajabu walioweza kuongea kwa lugha ya binadamu. Kisiwa hiki kililindwa na kilisemekana kuwa kila mgeni aliyefika angepewa fursa ya kugundua kitu cha kipekee kuhusu nafsi yake, lakini kwa sharti, lazima awe na moyo wa uaminifu. Msichana aitwaye Amina, ambaye alikuwa mvuvi hodari kutoka pwani ya Lamu, alisikia hadithi za kisiwa cha maajabu kutoka kwa wazee wa kijiji chake. Alisema kuwa kisiwa hicho kilikuwa na taa ya ndoto, taa ambayo ingempatia yoyote aliyeiweka kile alichotamani zaidi moyoni mwake. Amina, ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa msafiri wa dunia nzima, aliamua kuanza safari ya kipekee ili kupata kisiwa hicho. Amina alichukua chombo chake cha mbao, akiwa amebeba chakula cha siku chache na moyo uliojaa matumaini. Baada ya siku 3 za kusafiri kupitia mawimbi makali na dhoruba za ghafla, alifika kwenye pwani ya kisiwa cha maajabu. Aliposhuka, alishangazwa na uzuri wa kisiwa, maua yaliyopuliza hewa yenye harufu ya asali, na ndege waliozunguka kwa kumwambia, "Karibu Amina, kisiwa hiki kinakusubiri." Wenyeji wa kisiwa waliokuwa na tabasamu za joto na mavazi ya rangi za kitropiki walimkaribisha Amina kwa chakula na ngoma. Alipouliza kuhusu taa ya ndoto, mzee mmoja aitwaye Bi Zuhura alimwambia,
Taa ya ndoto iko kwenye pango la siri, lakini ili uifike, unapaswa kupita majaribu matatu: ujasiri, hekima na moyo safi.
Amina alitamani kuonyeshwa njia ambapo atafikia kwenye taa ya ndoto yenye majaribio matatu, na jaribio la kwanza ambalo ni ujasiri. Amina alielekezwa kwenye msitu mnene uliojaa wanyama wa ajabu, ikiwa ni pamoja na simba ambaye alilinda njia ya kwanza. Simba huyo alisema,
Ikiwa unanitisha, nitakula. Lakini ikiwa utaonyesha ujasiri wako, nitakuruhusu upite.
Amina, akiwa na moyo uliotetemeka lakini thabiti, alisimama mbele ya simba na kumwambia,
Sina silaha, lakini nina ndoto. Nataka kusafiri dunia mzima. Nitapita kwa sababu najua ninachotaka.
Simba alitabasamu na kumruhusu apite. Amina akaenda kwenye jaribio la pili ambalo ni hekima. Njia ya pili ilimpeleka kwenye daraja lililoelea juu ya mto wa moto. Katika daraja hilo alikutana na ndege wa ajabu aliyeuliza maswali matatu ya hekima. Kwa nini unatafuta taa ya ndoto? Ndege alimuuliza. Amina alijibu, nataka kusafiri dunia ili kugundua maajabu yake na kusaidia wengine kuyapata. Ndege alimuuliza maswali mengine na Amina alijibu kwa hekima, akionyesha kwamba alielewa thamani ya kujifunza kutoka kwa ulimwengu. Ndege aliruhusu apite. Amina akafika kwenye jaribio la tatu, ambapo ni kuwa na moyo safi. Amina alifika kwenye pango la siri, ambapo alikuta taa ya ndoto iking'aa kwa mwanga wa rangi mbalimbali. Lakini kabla ya kuichukua, roho ya kisiwa inayoitwa Mwanga wa Kale ilionekana na kumuuliza, taa hii itakupa kile unachotaka, lakini unapaswa kuonyesha moyo safi. Je, utashiriki zawadi yako na wengine? Amina akakubali akisema kwamba ataitumia maajabu ya dunia kuwafundisha wengine na kuwaleta pamoja. Sauti ya kisiwa ilifurahishwa na majibu ya Amina na akampa taa ya ndoto. Alipoiwasha, aliona maono ya maeneo ya mbali, milima ya Himalaya, misitu ya Amazon na jangwa la Sahara. Lakini mazaidi ya hayo, taa ya ndoto ilimpa uwezo wa kushiriki maono hayo na wengine, ili wao pia waweze kuhisi maajabu ya dunia. Amina alirudi Lamu akiwa na taa ya ndoto na moyo uliojaa furaha. Alitumia zawadi yake kuwafundisha watoto wa kijiji chake kuhusu ulimwengu, akiwapa matumaini ya kusafiri na kugundua maajabu ya dunia. Tangu siku hiyo, kisiwa cha maajabu kilisemekana kilipotea tena kwenye unguzi, Lakini hadithi ya Amina iliishi milele ikiwakumbusha watu kwamba maajabu ya kweli yanapatikana kwa walio na ujasiri, kutafuta hekima na kuishi kwa moyo wa uaminifu na ukarimu. Amina alifanikisha ndoto yake kwa sababu alikuwa tayari kushiriki zawadi yake na wengine, na hivyo akawa mfano wa kuigwa.
Karibu Official Genius TV. Subscribe, like,